Karibuni nyumbani kwa Bwana ninyi nyote mliopata neema na baraka ya kuiona siku hii ya leo na kupata nafasi ya kuwepo nyumbani kwa Bwana. Karibuni sana, tushirikiane sisi sote kwa pamoja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na tuianze ibada yetu takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunatanguliwa na Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Tutasoma kwa kushirikiana. Kwanza na sisi mstari unaofuata, na tusome kwa msaada wa Bwana. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Hataogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu. Amini.
Hivyo Biblia inasema ya kwamba kapo wawili au watatu kwa jina langu, na keti yao. Na sisi tumekutanika kwa ajili ya kumwabudu Bwana na kumuinua yeye. Kwa saa yuko hapa, malaika zake wako hapa. Haleluya. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana.
Mstari ni wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Kitabu cha Paulo mtume kwa Wagalatia sura ni ya 4, mstari ni wa kwanza mpaka mstari ule wa 7, tukiongozwa na kichwa kinachosema mpigieni Bwana kelele za shangwe, maisha mapya ndani ya Yesu. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fuatisha neno hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetii. Nipe nafasi nitengeneze maisha yangu. Bwana Yesu, nimetii. Nipe nafasi nitengeneze maisha yangu. Haleluya, mshangilie Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama umefuatana na mimi vizuri kwenye kitabu hiki cha Paulo mtume ambacho tumekisoma, Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, kuna picha unayoiona Paulo anayozungumza na kanisa la Wagalatia. Nitangulie kuliarifu kanisa asubuhi ya leo kwamba wenzetu wa kanisa la Wagalatia walikuwa ni watu waliozoea tamaduni, mila na desturi za kwao, na hata kama mila hizo na desturi za kwao zilikuwa hazimpi Mungu heshima na utukufu, lakini Wagalatia waliendelea kuzitii na kuziishi. Paulo kama mtumwa anatokea mbele yao na kuanza kuwatazama, kwa maana kila anapopeleka injili kwao bado wanabaki kuwa watoto wachanga. Sasa uchanga anaozungumza kwenye Biblia, Paulo anazungumza uchanga na utoto wa imani, kwamba hawasogei wala hawakui, wako vile vile na kawaida zile zile na tabia zile zile. Na ndio maana anawaambia wanayo haki ya kurithi, lakini hawawezi kurithi kwa kuwa bado ni watoto, ni wachanga. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anazungumza uchanga wa kanisa la Wagalatia, uchanga. Anawaona hawakomai katika imani, anatafuta ukomavu, wamebaki walivyo, kila mara wabaki walivyo, na ndio maana anaanza kuanza kuwaeleza na kuwajulisha hali halisi ambayo wanapaswa kuitazama kwa jicho lingine. Utoto wa Wagalatia.
Simu yako inathibitisha, nyaya za simu zinathibitisha, anga linathibitisha kwamba kuna mawasiliano unayoyafanya wengine kazi zife. Kuna mawasiliano unayoyafanya kutoa taarifa za mahali hata kama hazikuhusu. Hiyo ni husuna na umbea, ni fitina. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 na ule wa 18, kuna maneno yanazungumzwa vizuri hapa, naomba tukubaliane wapendwa. Kuna mambo umechoka, sio kwa sababu unataka uchoke, umechoka kwa sababu upo kwenye kawaida zile zile. Jirani anaoza mtoto, hujapewa kadi, una sababu gani ya kuminyana? Acha mpaka wewe ukavuruge uchumba wa watu, unataka nini? Bado umebaki kwenye kawaida zile zile, utumwa, upo kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akiitwa mfanyakazi bora hutaki, unataka nini? Hebu tukue kanisa. Ukikua wewe baba, nisikilize ule kwenye ibada hii, watoto watakuwa. Ukikua familia itakuwa. Ukikua uwezo wako na maarifa ya kimungu yatakuwa, hutabaki ulivyo. Jambo la msingi unatakiwa kumtazama Yesu. Leo watu wana mawasiliano ya ofisi yako, hata kama wao hawafanyi. Ni wewe unayefua barua za siri kuwaonyesha watu wakati wanaadhibiwa, inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Kuna mtu kwenye position ni mkubwa wa hilo eneo, lakini umeshika nafasi yake wewe, hana nafasi huyo mtu. Kama unaambiwa nimekuja hapa nataka meneja, mwelekeze mtu aende kwa meneja. Kwa nini umebaki na kijicho na husuna? Mbona ofisini kwako watu wanakujua wewe? Nataka unisikilize. Kiburi na kuchochea maanguko, wengine waanguke, utaanguka wewe. Nataka ujue utaanguka wewe. Leo kuna watoto hawafanikiwi, unafahamu mahali ulipokanyaga mguu wewe. Badilika leo, pokea mageuzi kanisa la Mungu. Acha kuishi kwenye utumwa. Twende kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari, kitabu cha Yakobo, naomba fuatane na mimi mpendwa mtu wa Mungu. Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Nisikilize vizuri na ufuatishe vizuri kwenye Biblia yako. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana Yesu asifiwe. Hekima itokayo juu tena ni safi. Haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Hekima itokayo juu tena ni safi, iko tayari kusikiliza maneno ya watu, ni ya upole, ni ya amani. Tunda la haki hupandwa na wale wafanyao amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame jirani yako hata kama amechukia. Mtazame. Mwambie tutengeneze maisha. Mwambie tutengeneze maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuta za kuzimu, kuta za kuzimu lazima zibomoke kwenye maisha yako. Kuta za kuzimu lazima zibomoke kwenye maisha yako, uvae upya. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 17, Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya Mgomo. Wakati tunafanya mgomo, tuliona mateso fulani pale anafanywa, tukafanya mgomo wa kimya kimya, tukakataa kuingia darasani siku 7. Kwa chuo yupo, viongozi wapo. Tukatoka tukaenda kwenye maeneo. Nilipokuwa sokoni, nimeingia kwenye eneo sokoni, nakutana na mkuu wangu, mkuu wa wakuu. Akaniambia, bwana, wewe ni mwanachuo na uko hapa, kuna nini chuoni? Nikamwambia, baba, pale chuoni kuna mtu mmemweka ambaye anapaswa atoe taarifa. Naomba uniambie, mimi ni kiongozi, nitatunza. Nikamwambia hapana, nitakosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka msikilize, ni kiongozi niliye na uhusiano naye wa kawaida, lakini anataka nitoe taarifa ya mahali ambapo yuko mkuu wa idara. Unisikilize vizuri. Ukitaka uwe mshindi wa maisha, weka rekodi zako vizuri, kila kwenye idara yako utamwona Mungu asiye wa kawaida akikutetea, akisema kuhusu maisha yako. Mambo yasiyokuhusu acha yaende. Simama mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndiko kukua, na huo ndio ukomavu wa imani. Na ukomavu wa imani ni kufanya jambo hata kama hutaki. Na lazima uruhusu mwambie hapa ni kwako, hapa si kwangu, na hapa si mguu. Wakristo wako vile vile hata leo, nyumba zao ziko vile vile hata leo, kwa kuwa wanaishi kwenye mila na desturi. Ukijifunza tabia za kuchochea watu wasielewane mahali, sikiliza, ndoa yako haitatulia, nyumba yako haitatulia, watoto hawatatulia, ofisi haitatulia. Na kama ni mmoja wapo uko hapa, ninaongea haya maneno, Roho Mtakatifu yuko hapa leo, jifunze kwamba ni siku ya mwisho, sitasema mambo yasiyohusu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukataa na uhuru wa kusema naamua kuishi ninavyoishi. Ninakwambia kuna siku utanitafuta utaniambia uliishi. Jifunze kufanya mambo ya kwako. Kuwa acha uchanga, acha utoto. Bwana Yesu asifiwe. Siko nyumba zimevurugika, siko ndoa zimevurugika. Shida ni mtoto. Mtu anatoa taarifa kama amemwona mke wako mahali fulani. Wewe acha, hao watu wamekula kiapo mahali na ukweli. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyumba zinaungua leo hapa, ambaye ameleta hiyo shoti yuko ndani. Mungu ashughulike na wewe, upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kufanywa wana sasa. Tunataka kufanywa wana sasa. Wakorinto sura ya 3 kuanzia mstari wa 12. Tunataka kufanywa wana. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Tunataka kufanywa wana, turithi pamoja na Baba, tuache mambo ya kale. Paulo anawaambia Wakolosai, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, mkichukuliana na kuvumiliana, kila mtu akiwa na sababu ya kulaumu wenzake, yapasa kusameheana. Paulo anasema pendo la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mfundishane kwa rehema, na kila mlifanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa chakula kigumu, lakini kubaliana nacho ni upone. Punga mkono, pendwa mtu wa Mungu. Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Nakupa chakula kigumu, lakini nataka upone. Na ukipona wewe baba, ukipona wewe mama, nyumba itapona, ofisi itapona. Ukiwa mtii leo, sikilize, utaona ukipandishwa cheo. Mama Samia Suluhu Hassan anasubiri watu wa kupandisha vyeo, Sogea mahali nilipo. Usije ukanibamiza.